Naitwa Mchungaji Paulo Peter wa kanisa la CPRC Tanzania. Nipo napatikana mkoa wa Geita, jimbo la Bugando, Geita vijijini. Niko pale kata ya Senga. Leo nawaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Somo letu linasema kusikia sauti ya Mungu huleta matokeo ya baraka. Kwa nini inaleta matokeo? Ni kwa sababu unasikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi 14. Lakini tusome hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Watu wengi wanasikia habari njema za ufalme wa Mungu hawapati kugeuka na kumwamini Yesu. Ndio maana watu wengi wanasumbuka kwenye maisha yao ya kila siku, na saa nyingine baraka zao ziko kwa Mungu, lakini wanaendelea kutafuta habari nyingine kwa waganga na wachawi na kuuliza habari zingine. Lakini leo ukisikia sauti ya Mungu na kugeuka, yako matokeo ya baraka kwenye maisha yako. Saa nyingine umekuwa ukisumbuka kwenye maisha yako kutokusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi 14. Itasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yako yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mahali hapa Mungu anasema ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, manake usikie kwa bidii, sio ulegevu. Manake usikie na kuyatunza yale maagizo ya Mungu na kuyatunza yale ambayo unayasikia. Manake neno la Mungu likakaa ndani ya moyo wako unapolisikia. Lakini endelea kusema kuyatunza maagizo ya Mungu. Utakapoyatunza yale maagizo ya Mungu, ndipo kuna baraka inakuja juu yako. Lakini baraka anasema namba 2, anasema na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu. Anasema na baraka hizi zote zitakuijilia. Baraka ya Mungu kukuijilia, manake lazima usikie sauti ya Mungu na maelekezo kutoka kwa Mungu ya kwamba unatakiwa ufanye nini. Kama upo haumwamini Yesu, unatakiwa kumwamini Yesu ili baraka ije kwenye maisha yako. Usitafute baraka ya uganga na uchawi, kwani hiyo sio baraka inayodumu kwenye maisha yako, inakupoteza. Baraka ya kimungu itaanzia hapa duniani, lakini pia kuna uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kusema, inaendelea kusema na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Ni ahadi ya Mungu ambayo amempa kila mtu ambaye yuko tayari kumwamini Yesu. Manake atamuondolea kila adha alionayo, aliyokutana nayo. Saa nyingine ni magonjwa yamesimama, saa nyingine magonjwa yameletwa kwa sababu ya dhambi ambayo ipo kwenye maisha yako, au saa nyingine hiyo roho imekuteka kwa sababu ya mateso ya adui aliyesimama kwenye maisha yako. Kwa hiyo utakaposikia habari ya Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakaposikia baraka za Mungu zitakuijilia. Maana yake baraka inakuja na mambo kadhaa, mambo mawili makuu. Jambo la kwanza linakuja kuondoa laana zilizosimama kwenye maisha yako. Alafu baraka yenyewe inapokuja, maana yake inakuja mafanikio. Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokuja inaondoa mambo makuu mawili, na katika mambo makuu mawili yana mambo mengi tukiyafuatilia, lakini leo tutayangalia, lakini tuangalie mambo tu makuu mawili ya kwamba baraka ya Mungu inapokuja kwa mtu anayemwamini Yesu au anaposikia sauti ya Mungu, inaondoa laana iliyosimama kwenye maisha yako. Saa nyingine ni laana iliyosababishwa na ukoo ambao umekuzunguka. Mliabudu miungu, mliabudu mizimu, hamkumtambua Mungu wa mbingu na nchi. Hiyo laana inatembea. Kwa hiyo unaposikia habari za Yesu Kristo, laana inaondoka. Lakini pia dhambi inayozunguka kwenye maisha yako, saa nyingine umekuwa katika hali fulani ambayo haimpendezi Mungu. Kwa hiyo baraka ya Mungu unaposikia inapokuijilia, hiyo roho inaondoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuangalia kitabu cha mwisho, Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Majibu ya Mungu yana kanuni zake. Kuna watu wengi wanatamani majibu ya Mungu. Saa nyingine umekaa kwenye shida yako, hujamwamini Yesu, hujatembea kwenda kwa Bwana, lakini unataka Mungu akubariki. Kwa Mungu ana kanuni zake. Tuangalie, twende haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Haraka haraka, Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Inasema, Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mambo matatu mahali hapa lazima tuyatazame kwa umakini. Kama mkikubali, unatakiwa unaposikia habari za Yesu ukikubali, manake ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukimkubali alafu na kuitii ile sauti yake, utakula mema ya nchi. Hauwezi ukafikia baraka au hauwezi kufikia kula mema ya nchi kama hujatii. Saa nyingine umekubali kwenda kanisani, lakini utii kila ambacho unaagizwa, huwezi ukaifikia baraka. Yawezekana upo hujamkubali Yesu, unaona jambo ni la kawaida, lakini nataka nikwambie leo, jioni ya leo, ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutii kile unachoagizwa, kwenda kanisani kumwabudu Mungu na kufuata kila maelekezo au mafundisho ambayo unapewa, kuna neno linaitwa baraka ambalo ni kula mema ya nchi. Mungu akubariki sana kwa wakati huu na kwa muda huu. Nina muda mchache, acha tuseme hapa kwamba nirudie kutaja majina yangu. Kwa jina naitwa Mchungaji Paulo Peter, natumika kwa kanisa la CPRC, yani kanisa la Christian Pentecostal Revival Church. Nipo maeneo ya Geita, jimbo la Bugando vijijini, Geita vijijini. Karibu sana na Mungu atakubariki. Lakini ukimwamini Yesu, yote yanayokuzunguka Yesu atayaondoa na itafanyika baraka kwenye maisha yako. Nikuombe sana mama yangu au baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ukisikia sauti hii na sauti ya Mungu inakuijilia kwenye masikio yako, inaondoa laana iliyosimama. Waganga hawezi kukupa suluhisho la maisha yako, au rafiki yako au jirani yako hawezi kukupa suluhisho la maisha yako, ya ndoa yako. Mwenye suluhisho ni Yesu peke yake. Yawezekana umekumbwa kwa mambo mengi. Kwa hiyo ukitii na kukubali maelekezo ya kimungu utapata baraka, na Mungu akubariki. Tuombe pamoja. Mungu wetu, asante kwa wale ambao wamesikia na hata wale ambao Mungu alikuwa akisikiliza kwa kipindi hiki. Tunakushukuru Bwana kwa sababu uko pamoja nao na kuwatia nguvu katika jina la Yesu. Acha nitaje namba zangu 0745 46 13 39. Narudia tena 0745 46 13 39. Na Mungu awabariki sana.